Juma Lokole kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kumposti Hamisa Mobetto. Juma Lokole ameweza kumposti Hamisa Mobetto. Tunafahamu Juma Lokole bwana alikuwa hamkubali Hamisa Mobetto, lakini kwa sasa ameshamnyoshea mikono na anamzungumzia kwa mazuri kwa sababu Hamisa bwana ndio hivyo, wale watesi wake wale kaweza kuwapelekea moto kweli kweli. Mpaka sasa hivi wamekaa kwenye reli. Unaona bwana, wamekaa kwenye reli kwa sababu mwanzo walimsema sana, lakini kwa sasa ndio hivyo wamenyosha mikono juu kwa sababu Hamisa anapiga kwenye mshono, maisha yake anamwendea vizuri, anazidi kuenjoy, kila siku tunaona maisha yake anazidi kupendeza. Kwa hivyo watesi wale wamegeuka kuwa marafiki, au sio? Sasa hapa Juma Lokole bwana ameposti hii video ya Hamisa Mobetto ambayo Hamisa aliposti, ilikuwa ni Snapchat by the way, na mashabiki zake pia wakaposti huko kwenye mitandao yao ya kijamii. So Juma Lokole amechukua na kusema anaitwa Hamisa Mobetto, roho ya Aziz Ki. Hatari kweli kweli. Hatari kweli kweli. Hatari kweli kweli. Haya bwana, anaitwa Hamisa Mobetto. Juma Lokole anasema anaitwa Hamisa Mobetto, roho ya Aziz Ki. Na maoni ya watu hapa ni mengi. Sasa huyu dada anapenda sana kukopi Boss Lady kila kitu. Ameona Zari na hicho kitambaa naye anakopi. Acha hizo bwana. Sasa kwamba sasa Hamisa si mtu wa fashion. Je, Zari yeye katoa wapi? Unataka kusema ana kiwanda chake cha kutengeneza nguo zake? Mshamba kweli wewe. Yakaja akasema sasa huyo Zari wako anamfikia Hamisa kwenye kuvaa au ndo kwamba au ndo umeshaamua kuwa na chuki tu kwa Hamisa Mobetto. Tulia dada, dada huyu anabaruza hatari. Yakaja akasema kila mtu ana kitu anachokipenda kutoka kwa mtu mwingine. Anasema na ndio unachokifanya hata wewe, acha wivu, haya ni maisha tu. Huyu akaja akasema kwamba yani unachekesha, kwani Hamisa ni mara ya kwanza kuvaa kitambaa cha aina hiyo? Labda huyo dada kwamba labda huyo boss lady wako ndo kamuiga dada wa watu. Hamisa sio mara ya kwanza kuvaa kitambaa cha aina hiyo. Huyu akaja akasema kwamba peleka shape yako huko, kwamba peleka shape yako huko, amekopi kila kitu, amekopi, nenda polisi basi ukamshtaki. So hapa naona timu Hamisa wamemshambulia kweli kweli huyu timu Zazi Boss Lady aliyesema kuwa Hamisa kamkopi Zazi Boss Lady. Huyu anasema kwamba kumbe huu toto bado upo wa kufananisha Zari na Hamisa, badilikeni basi, fanyeni kazi za msingi. Huyu akaja akasema ona huyu jamani, mtu asivai nguo zake. Anasema kwamba eti unakuja kusema anaiga. So na yeye anawaiga kina Victoria Beckham au Beyonce huko. Huyu akaja akasema kuwa filter ijengewe sanamu lake bwana, naona Hamisa kawa mzuri kweli kweli. Huyu anasema tumia na wewe ufanane na Samofi. Huyu akaja akasema acha kupanic, tumia dada yake na Samofi. Huyu akasema kwamba tumia na wewe uwe kama yeye kama unadhani ni rahisi. Huyu anasema sasa hiyo filter sasa hiyo filter kwani ni siri? Anasema kwamba tumia na wewe maana mambo yako live. Anasema kwamba hata bila filter Hamisa ni mzuri bwana, acha unafiki na roho mbaya. Usijifananishe na Hamisa kabisa. Huyu akasema kwamba tumia na wewe hiyo alotumia akawa mzuri, na wewe tumia uwe mzuri. Sasa kwamba huyo dem ni mzuri zaidi live, hujapata bahati tu ya kuonana naye live. Muulize Diamond Platnumz mpaka leo bado ana data na Hamisa. Huyu akaja akasema Hamisa live ana rangi nzuri, ana ngozi nzuri sana kuliko hata kwenye picha maiwango. Huyu akasema kwamba sina wivu, lakini hiyo sio sura ya Hamisa. Haya bwana. Akasema kwamba huyu dada bwana ni mcute sana, alafu amejiweka kwenye quality fulani hivi, sema asije naye akasema Aziz Ki anarudigi na mabegi yamejaa viatu vya mpira. Huyu akaja akasema pia kwamba mwanamke mzuri sarafu mrembo. Huyu akaja akasema kutana naye live sasa. Huyu akaja akasema pia kwamba mama Dangote na vitoto vyake wanamuonaga Hamisa, wanamuonaje sijui Hamisa wetu.
Kaolewa kaolekeka dada yetu. Huyu akaja akasema nikifikiria kijijini kwetu na kukuta kuku wangu wote wameliwa na mwewe, lakini kuku wa mama wote wapo. Aise na kwamba nilifika kijijini kwetu na kukuta kuku wangu wote wameliwa na mwewe, lakini kuku wa mama wote wapo na wanajua kujificha. Huyu akaja akasema usinikumbushe stori ya vimbuzi jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba nyimbo inaitwaje hii jamani? Huyu akaja akasema pia kwamba kaa Juma Lokole ndo utafute kawimbo kampasho Mrs. Aziz Ki mwenyewe wa ukweli. Huyu akaja akasema pia kwamba ukisikia toto haswa ndio Hamisa Mobetto, yani kama haendi choo vile. Anasema Hamisa ni mzuri bwana, alafu yuko klaski hajawahi kuchuja, ndio kwanza anazidi kuwa mdogo. Huyu akaja akasema kwamba hata live ni mzuri sana, ukweli haupingiki, wivu tu na roho mbaya zimewajaa mnaosema Hamisa mbaya. Huyu anasema kwamba mwanamke maji ya kwanza. Huyu anasema kwamba du, Diamond Platnumz anajua huwa anajuta sana mwanamke kutulia kila kitu katika kwamba mwanamke katulia, kwamba najua Diamond Platnumz anajuta mwanamke kutulia kila kitu katika ardhi hii yenye dhambi, anasubiri fungu la ahera na kupenda kipenzi my dear. Anasema wewe ni fundisho la wengi kwenye majuto ya mahusiano. Hata sijaelewa. Huyu anasema huyu alikwaga huaga anajua kualika alikwa haswa, binti mrembo kweli kweli, wanaotaka kuongeza. Okay. Huyu akasema pia kwamba umemchukia sasa hivi umeona au jibebishe kweli, au ukishindwa ungana naye. Haya, bado kuanza kumsifia na Faima tu. Huyu akaja akasema kwamba halafu atakage mazoea na Juma, yani Hamisa ana mipaka yake. Ukimdisappoint mara ya kwanza anakutoa kwenye maisha yake. Huyu akaja akasema sasa je, hivi unamchukuliaje mtu bila au unamchukiaje mtu bila sababu, tena jinsia tofauti? Inakuwaje jamani? Huo ni wivu au ni nini? Mimi nachoka mimi. Huyu akaja akasema pia kwamba mnafiki sulikuwaga humpendi Hamisa wewe.